Miaka 40. Na miaka 40 ndio mtu mzima, si ndio? Hata idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, amefikisha miaka 40, ashakuwa mtu mzima huyu. Aanzie wapi? Anaweza kujoin chekechea? Anaweza kujoin shule ya msingi? Anaanzia wapi? Hapo hajui kusoma, alipo hajui kusoma, hajui kuandika. Kwa Mwenyezi Mungu alichofanya, alimpa maarifa kidogo kidogo, aligharamia tu. Ile gharama aliyopata, gharama ni ya kile kibano tu. Kwa ni kama vile kibano cha kwanza ilikuwa ni elimu ya msingi, pata kibano cha pili elimu ya sekondari, cha tatu ilikuwa chuo ile. Ndio maana utaona level zinatofautiana, vile vibano vinatofautiana. Alafu baadaye akaendelea kuwa anapata kidogo kidogo, lakini wakati anapata wahai, historia inatuonesha hata wahai wakati unamwijia haikuwa rahisi. Ni kwamba kama kungekuwa na hali ya joto, mngelianza kumuona mtu anaanza kutetemeka. Mnajua kabisa, wazoefu wanajua kabisa kuna kitu kinashuka pale. Ikiwa ni hali ya baridi, wakati mwingine mnamuona ana sweat, mnajua kuna kitu kinashuka pale. Sababu mmoja anasema alikuwa amekaa na Mtume sasa, amewekea mguu wake kidogo tu. Alisikia ule mguu umekuwa mzito, yani hata kunyanyuka hata hawezi kutoka pale. Yaani kama Mtume alikuwa amekuwekea mkono hivi, alafu ndo anashuka mwenyewe Jibril anakuja kuleta wahai, hali ina change. Kwa hiyo huo mkono akiwa ameweka ule uzito unaongezeka. Kwa hiyo akiwa amekandamiza hivi hutoki tena pale. Ni gharama ya elimu, kwa sababu anapewa tu. Sasa ukitazama silsila hii, kama kulikuwa na mtu ambaye angeweza kutatua matatizo ya jamii bila kuwa na elimu, basi mtu wa kwanza alitakiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu alichokifanya pamoja na miaka 40, nenda Jibril kamwambie nimeshamuona anahangaika ni kweli, lakini mwambie akasome. Kusoma ndio suluhisho la matatizo yote. Lakini jambo lingine katika kusoma au katika Uislamu, hakuna mgawanyo wa elimu katika dhana ya elimu dunia na elimu akhera. Kule Adam amesomeshwa vitu vyote, na ukiangalia vizuri kwa historia ya Adam alayhi salam, elimu ya kwanza haikuwa elimu ya mwongozo. Alipewa elimu ya mazingira, alafu baadaye mwongozo ukaja ukamsaidia kwa ajili ya kulimia, asichupe mipaka. Sasa na hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa kusoma. Bahati mbaya katika system ambazo tumepita, unaweza kukuta kwamba kuna kitu kinaitwa ilmu. Ikitajwa ilmu ni kama vile haihusiani na mazingira. Kwa hiyo katika Uislamu hakuna mgawanyo wa elimu, elimu dunia na elimu akhera. Takuja kueleza vizuri labda kwenye sifa za, wakati tunahitimisha, kwenye sifa za elimu inayoweza kumfanya mtu awe khalifa. Yeyote atakayetia nia ya kusoma kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na akafanya juhudi katika kusoma, atauona ukarimu wa Allah. Iqra wa rabbuka al-akram. Kwamba mtume unataabika kutafuta namna utakavyoondoa matatizo ya kijamii, soma utauona ukarimu wa Mungu. Kinyume chake ni kwamba kama hauna elimu, kama hukusoma, unaweza usione ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Ni mkulima lakini hauna elimu ya shamba, wala haufanyi juhudi za kuwashirikisha watu ambao ni wataalamu wa kilimo. Ukarimu wa Mungu utauona wewe? Ukarimu wa Mungu utauona? Soma utauona ukarimu wa Mungu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni Unataka kufuga, mjasiriamali, unatoka huko tu unachukua kuku unaweka kwenye banda, huna elimu. Ukarimu wa Mungu utakuwa kweli? Labda kuku wangu wote wamekufa, mimi sijui nina mkosi gani. Unaanza kuwatafuta viumbe wa kuchanje bure nini? Elimu imekukosesha kuona ukarimu wa Allah, lakini ungeleta mtaalamu akakupa ABC ukazichunga zile, ukarimu wa Allah utafanya nini? Utauona. Sasa mara nyingi aya hizi tukizisoma tunasoma katika hali ya kawaida sana, lakini ukitafakari vizuri kama ilivyokuja kwamba liyadabbaru ayatihi, ukaifanyia kazi vizuri, utaona namna Qur'an inavyokwenda sambamba na maisha ya mwanadamu. Kila binadamu anakiri kabisa kwamba ukifanya jambo bila maarifa huwezi kuona ukarimu wa nani? Ukarimu wa Mwenyezi Mungu. Huwezi. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Allah ndiye kalamu ni nyenzo muhimu sana katika mchakato wa taaluma. Ndio maana tunasisitiza kwamba katika kujielimisha usiache kunukuu kitu, usiache kunukuu, usiache kunukuu katika taaluma. Sasa bahati nzuri unukuzi wa sasa hivi kalamu ziko za aina nyingi. Kama mimi hapa nimetumia kalamu, lakini sasa kalamu yangu hapo sio lazima uione. Watu waliotangulia katika kaumu zilizopita au katika kaumu yetu, lakini watu ambao wametangulia huko nyuma kama hawakuacha teknolojia kama hizi, maana ilikuwa lazima utumie kalamu ya kuandika hivi. Lakini sasa hivi inawezekana ukawa ni mwalimu, kalamu ni hii hapa, hii kwa hapa. Kwenye simu umewekewa kalamu pale, wewe unaandika tu, kalamu inafanya kazi. Lakini kinachosisitizwa hapa ni kwamba kuandika ni katika nyenzo muhimu sana za mtu kujielimishia. Na mwisho ni Allah ndiye chanzo cha elimu zote. Allama al-insana ma lam ya'lam. Fani zote za elimu chanzo chake ni Allah. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu kusikia kwamba ukasema hii elimu dunia hii Uislamu hautambui. Uislamu unataka elimu akhera, watu wasome elimu akhera. Na bahati mbaya wengine wakafika pale akasema unasoma elimu ipi? Hii ya makafiri au unasoma hii ya dini? Yaani kuna elimu ambayo makafiri eh? Sasa wewe unasoma elimu ipi? Hii ya makafiri au hii ya dini? Kuna elimu ambayo si ya dini. Elimu ambayo si ya dini ni uchawi tu. Ndio tumekatazwa kusoma elimu ya uchawi kwa sababu itabidi uende field. Ibidi uende field. Uoge watu ili watu waone umeiva kweli. Sasa hiyo elimu tu ndio haipo. Lakini elimu zilizobaki zote ni za dini, elimu za dini. Labda wakati tunaangalia zile sifa za elimu inayoweza kumfanya mtu akawa khalifa, tutaifafanua kidogo zaidi. Baada ya kutazama historia ya maeneo haya mawili ya Adam alayhi salam. Adam alayhi salam ni mtume wa kwanza, na Mwenyezi Mungu katika historia ya Uislamu au ya Qur'ani hajafanya makosa. Historia ambazo zimezifanya zimekuwa kama za kielelezo cha elimu. Sehemu ya kwanza ni Adam alayhi salam ambaye ni kielelezo cha watu wa awali kuanzia na Nabii Adam mtume wa kwanza. Alafu sehemu nyingine ni kuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anafunga utume. Kwa hiyo hapo katikati kuna mitume wengi, lakini elimu imeelezwa kwa upana kidogo katika historia ya Adam alayhi salam na historia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Labda tuulizane kidogo katika mambo ambayo ni shida kidogo kidunia, hasa kwa jamii ya Waislamu. Hii dhana ya kuigawa elimu katika mtazamo huu wa elimu dunia na elimu akhera, Tunahisi kuna madhara yoyote ambayo tuna experience kwenye maisha ya kila siku? Yaani kwa ile kasumba kwamba jamii ya Waislamu imeigawa elimu kwa kuamini kuna elimu inaitwa elimu dunia na kuna elimu inaitwa elimu akhera. Na kwa hivyo na watu katika kusoma pia wakasema katika mtazamo huo, mimi bana naweza kusoma elimu dunia, elimu akhera siwezi kusoma. Na wengine akasema naweza kusoma elimu akhera lakini elimu dunia siwezi kusoma na wakujishughulisha. Kuna maafa yoyote ambayo au madhara yoyote ambayo tunayaona kwa jamii iwapo jamii ya Waislamu itabakia kugawa elimu katika mtazamo? Karibu.
Labda nikianza, madhara ya kwanza ninayoyaona kama ikitokea ni Waislamu wamesoma elimu ya dunia, tazama hiyo, wanakuwa hawana mchango wa kutosha katika jamii, lakini pia na waliosoma elimu ya akhera kwa mtazamo wa elimu ya akhera, pia na wao huwa wanakuwa na mchango mdogo sana katika upande wa jamii. Madhara ya kwanza.
Okay. Shukrani sana. Mwingine? Ndio.
Assalamu alaikum.
Salamu. Nataka tusilipite haraka sana. Pana shida kubwa hapo. Historia ya maeneo yote mawili, sio kwa Adam alayhi salam wala surati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii dhana haionekani kabisa kwamba kuna mgawanyo wa hiyo elimu. Elimu dunia na elimu akhera. Na walioibua hii dhana walikuwa na malengo. Walikuwa na malengo. Na waliopalilia na kuisimamia dhana hii wanayo malengo. Na waathirika wakubwa wa fikra hii ni Waislamu. Ni nadra sana kwenda katika upande wa wasiokuwa Waislamu ukakuta wanajadili kusoma elimu ya dini na elimu ya dunia. Bali kule utakuta huyu ni pasta lakini ni muhasibu. Waathirika wakubwa wa fikra hii ni vijana wa Kiislamu. Lakini nijikumbushe pia na kukumbusheni nyinyi, hakuna mtu anaweza kuishi na elimu ya mwongozo peke yake. Lakini kwa mtu wa elimu ya mazingira anaweza kuishi, isipokuwa matokeo yake kwa kukosa mwongozo, haya maisha yatakuwa sio maisha ya furaha na atakuwa sio maisha ya amani, atakuwa ni fisadi. Lakini kama kuishi kati ya elimu hizi mbili, mwenye dini peke yake na mwenye mazingira peke yake, mwenye elimu ya mazingira peke yake anaweza akaishi. Shida yake tu ni kwamba atakuwa na vurugu nyingi tu katika dunia na atakuwa fisadi. Lakini elimu ya mwongozo peke yake, huna namna ya kuishi na elimu ya fiki peke yake. Mnanielewa? Sasa hivi tuko msikitini hapa. Ni mlango gani wa fiki uliojenga msikiti? Kilichojenga msikiti kama jengo ni elimu ya mazingira, ni elimu ya mwongozo?
Elimu ya mazingira. Sasa mbaya zaidi, kama hamtoingia huko, atakayekuja kujengeni msikiti ni yule ambaye sio miongoni mwenu, ndiye atakaye kujengeni msikiti. Kuna namna ya kuishi. Unahitaji maji kwa ajili ya udhu, system ya maji hiyo mpaka ifike pale uone unafungua maji yanatoka kwenye bomba. Mlango gani wa fiki utatumia? Inahitaji elimu ya mazingira. Unahitaji kuelekea kibla, lazima uwe na elimu ya jiografia. Na usulul fiqh inatuambia ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Wajibu wowote ambao hauwezi kutimia mpaka utekelezwe wajibu fulani, huo wajibu nao pia ni wajibu. Kwa mazingira ya kisasa tunahitaji kwenda hija, tutapanda ndege. Kwa hiyo kutengeneza ndege nayo ni wajibu. Ndege ikishakuwepo inahitaji rubani. Kwa kusomea urubani nayo inakuwa ni wajibu. Na hili jambo la kuwafanya Waislamu kwa sehemu kubwa wabaki na dini, yaani wabaki na elimu inayoitwa elimu ya dini, wakaignore hii elimu ya mazingira, ina madhara makubwa sana kwa jamii ya Waislamu. Nilikuwa naangalia majuzi kati hapa wametoa nafasi za VETA serikalini. Sina hakika Waislamu wamekimbilia kiasi gani na wameona kilichoko mbele. Kutoa nafasi zote zile serikalini kwa ajili ya VETA ghafla hii. Haki huo ndio mpango wa mbeleni. VETA ndio itakuwa inalipa. Tumekwenda Bagamoyo kutembelea shule moja ya kanisa. Unazungumza na mwalimu pale, anasema sisi hatufikiri kuondoka hapa. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu sisi ukikaa kidogo wanakwambia, ukiingia tu baada ya muda kidogo wanakupeleka sehemu, wanakuonyesha kiwanja, wanakwambia hati yako hii hapa, utalipa kidogo kidogo. Unakaa hapo unalipa kwa muda wa miaka 5, wamekushika hivi. Baada ya miaka 5 ikiisha, anasema sasa tunakujengea nyumba. Lakini tunakujengea nyumba ni kwamba wao wana kampuni ya ujenzi inayotokana na vijana wao ambao wamesoma VETA. Kwa wale vijana ndio wanaotumika, wanatumia VETA. Kwa hiyo field zote wanakwenda kujenga zile nyumba za staff. Wanakupa miaka yako 3, nyumba yako imetimia. Anasema hujakaa kidogo, anakupa hiki. Sio kwamba wakati mwingine labda ni mapesa tu amemwagiwa, hapana. Wanatumia rasilimali zilizopo. Sasa zile nafasi ni nyingi sana za watu kwenda VETA. Lakini unaweza kukuta vijana wakisema huko mtaani wanazunguka tu na vigezo ambavyo vimetumika vya kawaida tu. Hawa wamemaliza darasa la 7 na wanasomeshwa na serikali. Lakini hata kule kuomba tu kama vile. Sasa unaangalia kwamba Muislamu atakuwa na elimu yake ya dini sawa, ya kuswali, Lakini akija kuswali kuna vitu ambavyo vinahusiana na elimu ya mazingira lazima awe navyo. Sasa hapa nyuma palitokea wimbi kubwa, nafikiri tulizunguka mikoani tukalieleza sana. Vijana wengi walikuwa vijana wengi, yani huwezi kuamini kwamba ni level ya mtu daktari, mtu ambaye yuko chuo kikuu. Vijana wengi wameacha vyuo, wameacha vyuo vikuu, wanasema ama wanaenda kusoma dini au wanaenda katika jihadi. Katika historia ya nchi hii, wale waliokuja na fikra kwamba kuna elimu dunia na elimu akhera walilengwa. Neno akhera halipatikani kwenye dini nyingine isipokuwa kwenye dini ya Uislamu. Kwa hiyo ilipotaja elimu dunia na elimu akhera, ilikuwa inakusudia kwamba elimu dunia itafanya watu wasiokuwa Waislamu, elimu akhera ndio ya Waislamu. Na huko nyuma tu watu walionekana kwamba ni Waislamu lakini wanachanganya kidogo na siasa, wakaambiwa nyie msichanganye dini na siasa, nyie mtakaa msikitini, tutakuleteni juzu amma msome. Lakini kihistoria pia waliotaka kusoma elimu ya mazingira vipindi vilivyopita huko nyuma, ilikuwa wengine wanalazimishwa kubatizwa ndipo wasome. Kwa nini? Sio elimu yao. Mimi kuna history naikumbuka, nakwenda kufundisha chuo kimoja cha Monduli TC. Yaani nijiuliza sana. Sasa nimekwenda pale, makamu mkuu wa chuo wakati huo, sijajua kama mpaka sasa hivi ni yule yule, ananiuliza, sasa unataka kufundisha hawa ni unajua kwamba hawa ni walimu? Naambia yeye, na mimi kuja huku nimefuata walimu. Anaambia hawa ni walimu, hawa ni wataalamu, hawawezi kufundishwa tu mradi shehe tu aje afundishe. Akaambia sawa, lakini mimi nitafundisha kitaalamu. Sasa mwalimu, nafikiri hatutaelewana. Shehe, nafikiri hatutaelewana. Yaani hapa anasema kuna vitu ambavyo lazima vizingatiwe. Sijui kuna lesson plan, kuna sijui nini. Hivi sasa unaona nitakwambia mwisho hatutaelewana. Sasa nasema kumbe hatutaelewana kwa sababu kuna vitu amevitaja tu kwa Kiingereza, sijui kuna lesson plan, kuna marking, sijui system of work. Amevitaja tu hivyo. Alafu anahisi kanichanganya kweli. Akamwambia madam, lakini mbona hivyo vyote mimi nitavifuata? Akasema wewe shehe, unafikiri tu yani unaamua tu unafuata. Hivi vitu vinasomewa. Ikabidi na mimi nibadilike kidogo, nikaenda kwenye Kiingereza. Nikamwambia, for your information, Islamic studies is not my profession. But I studied Islamic studies from primary level up to university level. But I can assist you as well, psychology, philosophy of education, and whatever subject. Akasema, wewe umesoma? Umesoma hii elimu za kwetu hizi? Kwa ni za kwao. Baada ya pale akabadilisha lugha, akanani akachange hoja. Akasema haiwezekani. Yaani mtu usome degree alafu ujitolee kuja kufundisha elimu ya dini. Hamna, kutakuwa kuna jambo hapo. Hoja ikachange. Nikamwambia ni sawa. Lakini taratibu zote tumezifuata. Kama utakuwa na wasiwasi, unaweza kupiga Wizara ya Elimu. Akamwambia mimi sitaki tufike huko, nenda kafundisha. Si kitu ambacho yani watu wanategemea. Sasa ukitazama sehemu yetu kubwa ni kama vile na mtu anaweza kwenda akafika sehemu akafika sema amefika la saba, nimeona tuende akasome dini. Uzuri wa dini kwa mazingira tunayosoma tunayoishi, Haina formality ya kiasi hicho kwamba lazima mtu awe na cheti, kwa sababu ile matumizi yake ya maisha kila siku. Lakini imagine mtu yuko chuo kikuu, yaani unatakiwa uvute fikra kwamba hii nguvu ni ya kiasi gani ambayo inamfanya mtu yuko mwaka wa 4 anakaribia kumaliza mwaka wa 5 awe daktari tegemezi, ategemewa katika jamii, anaacha, anasema naenda kusoma dini, anaacha. Katika watu nawakumbuka, anasikitisha sana, ni daktari wa hapo Uganda, kijana mzuri kabisa, nafikiri alikuwa na swali swali pia hata. Na ukifanya compilation, ukijumuisha, utakuta vijana wengi kabisa wametoka. Mmoja tena ni binti wa Kipemba, yalifika pahala akasema, mama amenipotezea muda mrefu sana kuniambia nisome haya mambo wakati nitakuwa nisome dini. Yuko Yudo. Mzazi wake ananiambia nenda kasome, dhambi zako zote zote zitakuja kwangu, nenda kasome kwa kujilazimisha, afu dhambi utabeba mimi. Akakutana na mwalimu wake akaambia usigombane na mzazi, tumia kanuni za kawaida, jifelishe. Ukipewa coursework usifanye, usifanye, mwisho utafeli. Na yeye akafanya hivyo kweli, akadisco, mchezo umeisha. Aenda Mombasa kusoma dini. Akiwa na matatizo ya kina mama anaenda kwa nani? Tunachokisema ni kwamba elimu hizi mbili ukitafuta katika historia ya masahaba hautakuta msamiati wa elimu dini na dunia. Hamna. Hii misamiati imeibuka tu hapo. Lakini maisha tunayoishi ndio masahaba waliokuwa wanaishi. Yaani kama tunapata matatizo, tunaugua, tunafanya nini? Sasa mnapokwenda inafika pahala sema kwa sababu wimbi limekuwa kubwa. Kuna watu pia waamini mambo ya hospitali, hawaamini sijui nini. Kwa hiyo kuna dawa za kisuna siku hizi. Dawa hazina vipimo, dawa hazina nini, dawa hazina nini, wao wanafakamia tu. Misikiti michache sana ambayo utakuta nje hakuna dawa za kisuna. Muulize kasomea wapi? Hivyo vipimo mtu kavisomea wapi? Hata mgonjwa mwenyewe anatakiwa ajulikane dozi yake, yani kwa mujibu wa ugonjwa wake dozi yake iweje. Tunafika pale anasema hii kiboko yake hii, anasema nipe hiyo. Anakwenda anafakamia, anajiongezea matatizo. Kwa hiyo katika sehemu hii ya mgawanyo wa elimu tuna haja ya kutazama vizuri. Alafu Qur'ani yenyewe, elimu ya mazingira ndio inaweza pia kufasiri Qur'ani vizuri. Kwa mfano nilikuwa nasema ukisoma katika aya yasema wa idha albiharu sujirat, na bahari zitakapowaka moto. Katika hali ya kawaida haingii akilini. Sisi tunazima moto kwa kutumia maji, alafu bahari zitawaka vipi moto? Lakini elimu ya mazingira inaweza ikakusaidia kufafanua kwamba tunapozungumza maji ni combination ya hydrogen na oxygen. Maji kama bahari, pale pana muunganiko wa hydrogen na oxygen. Kwa hiyo kitakachofanyika siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anaweza akaamua akazidisha kiwango cha oxygen, combustion ikachukua nafasi, katokea mlipuko.
Au ikabakizwa hydrogen peke yake alafu ikachochewa. Kwa hiyo katika ujumla wake ni kwamba haya maeneo mawili yanategemeana sana. Kama mtu atabaki na elimu ya mazingira peke yake, asiwe na haja ya kusoma elimu ya mwongozo, huyu atasababisha maafa makubwa sana ya kidunia, makubwa kabisa, kwa sababu hana mwongozo. Kwa sababu kwenye elimu ya mazingira unasomeshwa vyote. Utaenda kusoma uhasibu, utafundishwa namna ya kuiba hela. Ukikuta ziko hivi, ukiongeza zero moja hapo ushapiga. Hiyo ni elimu ya mazingira general. Sasa lazima urudi kwenye mwongozo. Ukimaliza kusoma hayo, mwongozo huku unakuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ukitaka kuweka hiyo zero, uikumbuki kwamba kuna siku utaulizwa, kuna siku utarejeshwa kwa Mola wako. Ile elimu ya mwongozo inakuzuia kufanya ufisadi. Lazima ziende pamoja. Kwa hiyo katika jamii za Waislamu wako watu ambao pia ni waathirika wakubwa tu, waathirika wakubwa kabisa. Asema watoto wangu bwana, mimi nimeamua wasome dini tu. Sio kwamba uwezo wao ni kwamba uwezo wao ni huu, unaweza kusoma dini kwa sababu uzuri kusoma elimu ya mazingira haikuzuii kusoma dini. Hoja kubwa ambayo huwa inatumika mara nyingi ni hii ya mwanadamu wa kwanza alikuwa ni nyani, si ndio? Ni udhaifu huo. Hivi hiyo ni hoja ya kuharamisha elimu yote ya mazingira? Labda tujiulize, kwenye elimu ya mwongozo hakuna hayo mapungufu? Ha? Hatuna kitu kinaitwa hadithi dhaifu. Mtume siku moja alitafuta maji akakosa, akatawaza pombe. Rawahu Bukhari. Ni kweli? Eh? Sio kweli. Tuendelee kusoma elimu ya dini au tuache? Si imekuwa na dosari, imekuwa inafundisha, kumekuwa na uongo, yani kunafundisha uongo, kuna uongo huko hapo. Eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na mtu na sahaba katika masahaba zake, wakamweleza, walikuwa ni kundi la masahaba, wakasema mwenzetu tumekutana naye, tumekutana na mgonjwa ameng'atwa na nge, akamsomea suratul Fatiha, ile bana akatupa kondoo 30, akampa kondoo 30 na anao nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nani alikwambia kwamba wewe unajua kusoma ruqya? Sasa hao kondoo uchukue wachache unipelekee nyumbani na ubaki na wachache. Bukhari. Inaweza kuwa kweli? Ha? Haingii akilini. Haingii akilini. Tuache kusoma dini. Lakini si ndio maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alimu auladakum alqur'ana fa innahu awwala ma yanbaghi an tuallimu auladakum. Wafundisheni watoto wenu Qur'an, kwa sababu ndio jambo la kwanza mnaotakiwa kuwafundisha watoto wenu. Tatizo letu sisi baada ya kufundisha watoto wetu Qur'an, sehemu kubwa sisi tunawakaririsha watoto nini? Tunawakaririsha Qur'an, lakini hatuwafundishi Qur'an. Hawaijui. Hakuna batili yote inaweza ikakatiza hivi wakaiona. Sasa kwa mfano kuna chekechea miaka mingapi? Miaka 2 mpaka 3. Naenda darasa la kwanza mpaka la 7. Mingapi hiyo? 9, 10. Form 1 mpaka form 4. 14. 5, 6. 16. Chuo kikuu kama itakuwa ni diploma ni miaka 2, ambayo itakuwa miaka 18. Kama itakuwa ni degree ya chini kabisa ni miaka 3, itakuwa miaka 19.
au miaka 6, miaka 5 na mmoja wa field. Kwa hiyo utakuta pale imekwenda karibu miaka 22. Sasa unasema mtu anasoma kuanzia anaipa elimu ya mazingira kipaumbele kuliko elimu ya dini. Kwa hiyo na dini anatakiwa asome dini kwa miaka hii hapo. Asome dini kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia awe na miaka 7 ya kusoma dini, awe na miaka 2 ya kusoma dini, miaka 7 ya kusoma dini, awe na miaka 4 ya kusoma dini, awe na miaka 2 ya kusoma dini, awe na miaka 3 mpaka 5 ya kusoma dini. Alafu ndo aende kwenye elimu ya mazingira. Bahati nzuri mbaya ni kwa sababu ya mifumo tulionayo tu ya elimu. Lakini hivi vitu vilikuwa vinaweza kufanya nini? Vilikuwa vinaweza kuhusianishwa moja kwa moja. Kwani kwa mfano ukifika pahala ukafundisha tourism, unafundisha swala la utalii. Tourism is a journey from one place to another. For what purpose? For studying as well as enjoying. For example, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Utakoja tafsiri tourism. Kuna kielelezo cha utalii kuliko utalii wa Mtume? Ni kwa sababu tu ya mfumo tu wa elimu uliopo. Lakini bado elimu ile ile ni elimu ya mazingira, lakini katika uhalisia inakwenda sanjari na mwongozo. Na ndio maana Allah akasema, qul law kana al-bahru midada likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Kama hii Qur'an zingechukuliwa bahari za dunia nzima ikawa ni wino wa kufanya uchanganuzi wa kitabu hiki, maneno ya Allah, basi bahari zote zingalikauka, mngekuwa bado hamjamaliza kuchanganua. Katika sehemu nyingine akasema hata kama mtazifanya bahari zikawa mara 7 hamtaweza kuchanganua. Kwa hiyo elimu zote ambazo ni elimu sahihi inakuwa ni uchanganuzi wa Qur'an. Kwa hiyo hoja inayotumika ya pili ni kwamba inaonekana kama vile tunaifadhilisha sana elimu ya mazingira kuliko elimu ya dini. Lakini katika uhalisia mfumo wa elimu ya mazingira namna ulivyo ni tofauti kabisa. Na hata hivyo miaka ambayo wanasoma kwenye elimu ya mazingira ni kwa sababu tu watu wameamua kufanya hivyo. Kama walikuwa wanasoma vitu ambavyo ni muhimu vinavyohusiana na mahitaji ya maisha ya kila siku, palikuwa hapana sababu hata kuchukua miaka yote hiyo. Palikuwa hapana sababu. Nakumbuka Ubungo Dar es Salaam palikuwa na madrasa wanaita IPC madrasa. Watoto walikuwa wanasoma madrasa tu. Na wakati ule bado hawajalazimisha watoto kumaliza darasa la 7. Kwa hiyo anaanza chekechea pale, akifika darasa la 5 anafanya mtihani wa form 1. Anakwenda. Na wamekwenda mpaka vyuo vikuu na hawajawahi kukwama. Kwa hiyo wakati mwingine ukiingia kwenye mifumo hii ya elimu ya mazingira wameweka katika utaratibu huo. Sasa huna namna, kwa sababu elimu ya mazingira inakuwa na certification kwamba lazima upewe tuzo kwamba umefika level hii unapewa hii. Lakini sasa kuna hoja nyingine, ni mikopo ya riba. Mikopo ya riba nayo inapunguza kasi ya watu kusoma elimu ya mazingira. Mikopo ya riba. Kuna mikopo ile ya serikali kusoma chuo kikuu. Mimi sitaki kuleta mjadala wa kifiki. Ninachojua tu ni kwamba riba ni haramu katika Uislamu. Lakini kilicho haramu sio riba peke yake.
Imekupatia mkopo haitaki riba. Hivi vyanzo vya uchumi wa serikali ni nini na nini? Riba inakosekana? Ha? Riba kwenye vyanzo vya mapato ya serikali kunakosekana riba? Riba, kamari, haya laghawi sijui za umisi, beti, si vyote hivi vinakuwa ni vyanzo vya mapato
Simu simu zote zinalipa.
eh? Sasa vitu vyote hivi, yaani mtu unachanganyikiwa kwa sababu umetajiwa tu kwamba pale pana riba, imekuonesha tu hivi, alafu huku unajidanganya unasema mimi nimepata mkopo ambao hauna nini, hauna riba. Mazingira ya kinchi watu wanavyoishi, ukisema kwa sasa unataka uishi saa 24 bila kuchanganya batili katika maisha yako, hayo maisha hayapo hapa nchini hamna. Sasa unatoka unasema mimi naenda kusoma dini kwa sababu hapa nikisema nichukue mkopo, wazazi hawana uwezo wa kukupa. Serikali inakupa lakini kwa kushinikiza kwamba utalipa na riba. Unaona sasa mimi naenda kusoma dini. Hiyo dini ukishatoka unakuja kulingania nani? Unaishije? Haihalalishi riba. Lakini hutaki kuangalia riba peke yake, unataka kuangalia vitu vyote. Mtoto amehemkwa, anafika anamwambia mzazi, unafanya kazi serikalini, unakula haramu. Lakini ikifika muda wa kula na yeye anajisogeza. Kaa usile, tuone imani imekaa vizuri. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni hoja ambazo zinapalilia hoja ya kuwafanya Waislamu wawe nyuma zaidi katika kutafuta elimu ya mazingira. Na nne, hoja ya nne inakuwa ni mazingira ya kikafiri ambayo suluhisho lake ni kwenda jihad na kuacha nchi ya kikafiri. Wakati wa nyuma ilikuwa imepungua pungua kidogo, lakini huwa inakwenda inasizi alafu inaibuka tena. Kwamba vijana anafika pale anasema bana, mimi bora nikafa katika jihad. Ndio unasikia vijana wanaacha vyuo, wanakaa katika durusi, wanajiandaa kwa ajili ya kwenda wapi. Na sisi ambao bahati nzuri tumepata fursa ya kuinteract nao, wanashangaa kweli namna wanavyomeza zile sumu. Sasa unawauliza, sawa, mnaenda kule, sasa kule watu hawawezi kupata majeruhi? Nasema watapata, unaweza watapatikana. Sasa kama kule atapatikana majeruhi, atakaye watibu nani? Utatibiwa na nani? Kwa ukija kuangalia katika uhalisia ni kwamba wanadhoofisha akili. Unaweza kubaki baina baina tu, unasema sijui nisome, sijui nisome, nisisome. Wazazi nao ikiwaingia, anaweza akafika pale akasema sijui nisomeshe, sijui nisomeshe. Fursa kama hizo za VETA zinatoka za serikali, unaweza kukuta watu hawako aware kabisa, yaani wanasoma tu kwenye mitandao, lakini kule kupay attention, hawapay attention, vitu ambavyo ni muhimu sana. Baada ya kutazama hayo, tumalize katika sehemu yetu ya mwisho, ni sifa za elimu inayoweza kuzalisha makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kusoma ni sawa, elimu ya mazingira, elimu ya mwongozo ni sawa, tusome, lakini ili elimu ifae kuwa ni Nyenzo ya kusimamisha ukhalifa katika ardhi lazima iwe na sifa zifuatazo. Moja, elimu hiyo ni lazima ijengeke juu ya misingi ya Qur'an na Sunna, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam walitawala dunia na wengi waliowafuata kwa kuwa na elimu ya mfumo mzima wa mafundisho yao haukukiuka mafundisho sahihi ya Qur'an na Sunna. Hiyo ni sifa ya kwanza, kwamba elimu lazima iende sambamba na mafundisho ya Qur'an na Sunna. Kwa hiyo kama kuna mapungufu ambayo mnakutana nayo kwenye elimu yanakiuka Qur'an na Sunna, lazima myarekebishe kuanzia katika mitaala, mkija katika mihtasari, mkija katika vitabu vya kiada na vitabu vya ziada, vyote zana zote za kielimu lazima zielekeze katika misingi ya Qur'an na Sunna. Na jambo la pili, elimu hiyo ni lazima iepukane na dosari ya kuigawa elimu katika mtazamo potofu wa elimu dunia na elimu akhera. Hiyo ni sifa ya pili. Ukishaiona elimu inajenga mazingira ya kuigawa elimu katika mtazamo wa dunia na akhera, hiyo elimu ina shida. Elimu sahihi ambayo inaweza kusaidia kusimamisha Uislamu lazima iepukane na mgawanyo wa elimu. Lakini tatu, lengo la elimu kinadharia na kimatendo lazima liwe ni kutawalisha Uislamu katika jamii. Taklifu, sulubu zote utakazokutana nazo kwenye elimu, yani usitafute elimu kwa sababu nyingine yoyote ile. Huwa nawatania wakati mwingine wasomi na wauliza, kwa mfano, ukitaka kupima kwamba watu wanasoma kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya mambo yao binafsi, ni pale inapofika pahala umesoma umemaliza, au wakati unasoma imetokea kuna mtihani umekushika, kwa hiyo inawezekana usigraduate au kalazimia kurisiti. Swali linakuja, ule msukumo wa kutaabika na kuumia kwamba umefeli huwa unatokana na nini? Kwamba da, nimefeli mimi, umma utakuwaje? Ni wasomi wangapi ambao wanataabika hivyo kwamba mimi nikifeli mimi umma wa Kiislamu utakuwaje? Kama wasomi watafika katika level hiyo, tutakuwa na mafanikio makubwa sana. Wakati anasoma, mtu anapoamua kukesha, anaacha usingizi, anaenda kusoma ili afanye vizuri. Msukumo unaomfanya ili afanye vizuri ni nini? Ni umma? Ni ule msongo wa mawazo anaokuwa nao kwa kuogopa kufeli? Ni ule ule aliyokuwa nao Mtume kwa ajili ya umma? Ni ule ule ambao ulimtoa Mtume nyumbani akaenda kulala pangoni? Kama jamii ya wasomi itafika hapo, basi tutakuwa tumeshafanikiwa. Tulikuwa na wazee fulani wakati fulani walikuja kututembelea, wanasema wakati wa East Africa Muslim Welfare Society kuna shule ambazo zilijengwa na Waislamu. Baada ya kujenga zile shule wakawa hawana wa kuendesha zile shule. Unajua kilichofanyika? Wana vijana wao wameajiriwa kwenye shule za serikali, wakawaambia njoo, nalipa shilingi ngapi? Anasema nalipa shilingi 8. Sasa bana, sisi wenzenu bana, tumefanya juhudi yote, hatukusoma, lakini tumeshajenga shule tumeweka hapo, hatukusoma. Lakini sasa Sisi tumemaliza, nyinyi mliobaki ambao mmesoma ndio mko serikalini, njoni muendeshe hizi shule, ila sisi hatuna uwezo wa kulipa shilingi 8, uwezo wetu tunalipa shilingi 1. Wale wazee wanasema tukatoka tukaenda kushika shule za Kiislamu, tukawa tunalipa, tumeacha shilingi 8, tumekwenda kulipa shilingi ngapi? Shilingi 1. Wale unaweza kujua walisoma kwa ajili gani. KCMC tunaisikia wale Walutheri wale, wakati inaanza ile wanaanzisha na kama chuo kikuu na hospitali yupo pale, walikuwa wana wataalamu, lakini walichofanya wakasema no, baba askofu yupo, aandikie vijana wote wako Ocean Road, wako sijui wapi, wako Muhimbili, warudi hapa waanzishe hii KCMC, wafanye kazi kwa muda wa miaka 5. Wakitoa benchi ya kwanza ya madaktari, tutafikiria swala la mishahara yao, lakini kwa kuanzia watalala kwenye mabweni, tutawawezesha kula na usafiri wa hapa na pale, lakini sio kwa mishahara walionayo kule. Wale vijana wakaitika wito. Leo tunazungumza KCMC. Vijana wetu wa Kiislamu wanayo haya malengo? Hata sisi wazazi ambao ni wasomeshaji tunazungumza na vijana wetu kuhusu haya malengo. Ukiyazungumza haya mbele ya vijana ambao tayari wako kwenye mfumo wa elimu, anakuangalia kama hakuoni. Ukisema shilingi 8 ni kama useme mtu yuko kule analipa milioni 8, alafu naambia njoo tutakulipa milioni 1 kwa ajili ya umma. Mkifikiri kwa vijana wetu tulionao, hata ambao sisi tunawasomesha ambao katika level, katika milki zetu, unafikiri anaweza kuitika? Kama hawezi kuitika, maanake kuna sehemu tumekosea. Kuna sehemu tumekosea. Kwa lengo la elimu litakuwa kinadharia na kimatendo, isiwe lingine isipokuwa ni kutafuta radhi za nani? Radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utazionaje? Ni kwenye matendo, kwenye shughuli ndio utaweza kuhakiki. Mnakumbuka nani? Imam Shafi. Imam Shafi anapitisha usiku. Anapitisha usiku. Katika kisa mashuhuri sana, Imam Malik amemtembelea Imam Shafi nyumbani. Watoto wa Imam Shafi, wakati wa watoto wa Imam Malik wakasema, baba, siku zote unasema Imam Shafi ni mcha Mungu kukuzidi, lakini mbona tumemwangalia kuna tabia zingine sio za kicha Mungu. Akaambia vipi? Asema ulisema mcha Mungu hali sana, lakini huyu baba tangu amefika jana amekula. Ni mcha Mungu kweli huyu? Alafu la pili, tumemwamsha asubuhi, amekuja ametuswalisha, lakini hajachukua udhu. Imam Malik akasema ngoja nimuite muulize mwenyewe. Watoto wakamuuliza, akamwambia jana baba anatuambia wewe ni mcha Mungu mzidi, lakini wacha Mungu hawali sana, wewe umekula sana jana. Hiyo nini? Akasema hakuna kitu kinamtia furaha mtu kama kupika chakula kikaliwa kikaisha. Kwa hiyo niliogopa kumsononesha baba yenu wakati nimemtembelea kama rafiki yangu, akahisi labda alichonipikia mimi sikukipenda, kwa nikajilazimisha kula sana ili nimtie furaha baba yenu. Wakaambia hilo limeeleweka, umetuswalisha asubuhi bila udhu. Akasema hapana, jana tulipoachana hapa baada ya Isha, mimi niliingia chumbani, nilikuwa na maswali 73 natakiwa niyafanyie kazi. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kusoma na kuandika. Mlipokuja kunigongea kwa ajili ya asubuhi, nilikuwa sijalala. Kwa hiyo udhu ule ule ambao nimeswalia swala ya Isha ndio ambao nimeswalia swala ya asubuhi. Alikuwa anapata mshahara gani?
Anayafanya yale, anakesha mpaka asubuhi ili asubuhi akabidhi nini? Akabidhi document alipwe, sio? Kwa umma tu. Umma unamuuma, anakesha. Tukipata watu ambao wanaweza kuwa katika level hiyo, basi tutafika. Lakini je, tukianza sisi ambao inawezekana katika level yetu sisi labda kunawezekana kuna watu ambao wanasoma, lakini inawezekana sehemu kubwa ni wazazi ambao tuna watoto, tunahisi watoto wetu wanaenda na haya malengo katika taaluma, kwamba lengo lao kweli ni kutumikia Uislamu peke yake, au ni neno linasemwa lakini ikifika practical unaiona ngumu. Lakini jambo lingine, elimu sahihi haina budi kwenda sambamba na malezi. Elimu ambayo itatengana na malezi, hiyo itakuwa haitufikishi katika malengo. Lakini sifa nyingine, elimu haina budi kuambatana na utendaji. So unakuta watoto wako shuleni wamesoma rules za maabara ni pamoja na kutopiga kelele, alafu watoto wako pale wanapiga kelele, kwamba ile elimu haina maana kwao. Elimu lazima iendane pamoja na utendaji practical. Vijana wanafundishwa accounts shuleni, lakini hawezi kuandaa hata budget ya nyumbani ya wiki tu. Au akaja tu pale nyumbani akauliza, samani hivi wiki iliyopita mlitumia mlinunua nini na nini, akaorodhesha. Alafu baadaye akaangalia wiki inayofuata, alafu akamwita mama, samahani, mbona naona bajeti ya hapa inapishana sana, nyanya ulizonunua wiki iliyopita nyanya za wiki hii zimepishana pakubwa. Mtoto hawezi kuuliza kitu hiki, lakini anasoma accounts akiwa shuleni. Sio practical. Hawezi kupanga hata bajeti yake ya maisha. Kwa hiyo elimu lazima iende sambamba na utendaji. Lakini mfumo wa elimu sahihi hauna budi kuupa uchamungu kipaumbele. Kipaumbele kiwe ndio kipaumbele kiwe katika sehemu ya uchamungu. Na mihtasari yote, vitabu vyote vya kiada na ziada lazima vitazame kipaumbele. Huwa tunawaambia kwa mfano walimu wa primary anasema ukifika sehemu ukasema unamwandikia fumbo. Unamwambia Nabii Nuhu alayhi, katika Uislamu Nabii Nuhu alayhi salam aliwalingania watu wake kwa muda wa miaka 1000 kasoro 50. Je, Nabii Nuhu aliwalingania watu wake kuhusu Uislamu miaka mingapi? Yeye atakokotoa, atasema kwa hiyo Nabii Nuhu alayhi salam aliwalingania watu wake kuhusu Uislamu kwa muda wa miaka 950. Pale hujafundisha hesabu. Pale umefundisha hesabu na umefundisha nini? Umefundisha Uislamu. Kwenye hesabu hiyo lazima iwe ni kipaumbele ni uchamungu. Maandalizi ya mwalimu kuanzia anapojiandaa, nukuu za somo lazima izingatie kwamba katika somo langu kuna kipengele cha uchamungu kitaingia katika nafsi ya mwanadamu au ya mwanafunzi. Lakini saba, mfumo wa elimu sahihi hauna budi kuruhusu uchambuzi na utafiti wa elimu na fani mbalimbali duniani kote. Utafiti na uchambuzi ni katika vitu vinavyosisitizwa katika kutafuta elimu. Na mwisho, elimu ya kumwandaa khalifa haina budi kuruhusu ikhtilafu. Yaani huwezi kufunga milango ya ikhtilafu isipokuwa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Atakayechukuliwa zaidi ni yule ambaye atajenga hoja ambazo zimerandana zaidi na Qur'ani na nini na Sunna. Lakini swala la ikhtilafu ni mlango ambao huna namna ya kufunga, kwa sababu hali hiyo ndio inayofanya elimu izidi kupanuka na iendelee kuwa kubwa. Baada ya kuyasema haya, nikuombeni ndugu zangu katika imani.
Naomba namba 7.
Na namba 7, mfumo wa elimu sahihi hauna budi kuruhusu uchambuzi na utafiti wa elimu na fani mbalimbali duniani kote.
Namba 7.
Ndugu zangu katika imani, sehemu ya mwisho ili twende haraka haraka kidogo ili tuende na wakati, lakini nafikiri ilikuwa ni hoja ambazo ni sifa ambazo tunaweza kujipimia au kupimia wale watu ambao tunawasomesha au tu katika wale ambao wanakuwa kwenye mifumo ya elimu, tunaweza kutumia fursa hii pia kujipimia kwamba je, sifa hizi tunaziingiza katika akili za wanafunzi kwa lengo la kuwafanya wafikie lengo la kusimamisha Uislamu katika ardhi, kwa sababu ndio kilichotuleta na ndio kilichosababisha elimu ifaradhishwe na kupewa kipaumbele. Vinginevyo, nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuliopata fursa ya kusikiliza sehemu ya kwanza, tubadili attitude zetu katika swala zima la dhana ya elimu, lakini sehemu ya pili tujitahidi kuelimisha watu na kufanya mijadala ya kutosha ili kukiokoa kizazi kinachoibukia na jamii ya Waislamu na taifa kwa ujumla kupitia elimu hii. Kwa idhini ya Allah, Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Iko siku tukiwa wengi tuna mwelekeo mzuri wa pamoja na elimu tunayo, tunaweza kufanya marekebisho makubwa katika nchi. Wa biqauli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.